Kutoka hapa maeneo ya Makumbusho jijini Dar es Salaam, ni kama unavyotazama, hiko ni Kigoma cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kinaanza ile hamsha hamsha kuelekea siku ya Simba Day, na leo ni msafara huu aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez ama Barbara Gonzalez, naye pia yuko hapa akiambatana na Ahmed Ali, afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa inaanza kufanya hamasa kuelekea siku ya Simba Day. Kwa taarifa tu zilizonifikia kuhusiana na Barbara Gonzalez kuelekea siku ya Simba Day, yule alikuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Iman Kajula siku za hivi karibuni aliandikia barua klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kujiuzulu mpaka itakapofika August ya mwisho wa mwezi wa 8. Baada ya Iman Kajula kuandika barua hiyo kutaka kujiuzulu, nafasi hiyo sasa inaenda kuchukuliwa na aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez. Na hapa napozungumza na wewe, hao ni mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, na hiyo gari iliyokuwa katikati hapo yuko Ahmed Ali pamoja na Barbara Gonzalez. Wapi? Ni kuelekea siku ya Simba Day ambayo ni siku nzuri kweli kweli kutoka hapa maeneo ya Makumbusho jijini Dar es Salaam. Mambo yakiendelea kuwa mazuri na mashabiki wa klabu ya Simba wako hapa kwa ajili ya kuweka mambo kuwa sawa zaidi. Mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi na mashabiki wa Simba wakifurahi na kucheza na kuimba nyimbo mbalimbali huku wakimshangilia Barbara Gonzalez pamoja na Ahmed Ali kutoka hapa maeneo ya Makumbusho jijini Dar es Salaam. Ukumbuke kwamba siku ya Simba Day, Simba wanacheza August 3 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, siku ya Simba Day, na mambo yakiwa mazuri zaidi kutoka hapa maeneo ya Makumbusho, na afisa habari iko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila jambo likiendelea kuwa vizuri zaidi kutoka hapa maeneo ya Makumbusho. Ujio wa watu mashabiki wa klabu ya Simba uko njema kweli kweli, kila mmoja akiwa amefurahishwa na hiki ambacho kinachoendelea kutoka hapa maeneo ya Makumbusho, mashabiki wakiwa wameizunguka barabara na huku akisubiri afisa habari na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba aweze kushuka katika gari hilo na mambo endelee kuwa mazuri zaidi. Sherehe hii imeambatana na siku ya kufanya vizuri kuelekea siku ya Simba Day, lakini tu mbali na hilo kwenda kulizindua tawi la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba maeneo ya stendi ya Makumbusho jijini Dar es Salaam. Unaowatazama hapo, hao ni mashabiki wa klabu ya Simba wakisubiri na utaratibu, mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi. Gari iliyokuwa katikati ya mashabiki wengi wa klabu ya Simba yuko ndani Barbara Gonzalez ama Barbara Gonzalez pamoja na afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Willy Essomba Onana na Awes Ali Awes wameshawasili katika kambi ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba huko nchini Misri katika mji wa Ismailia, tayari kabisa kwenda kuungana na wenzio na tayari kabisa kwenda kutoa ushirikiano wa hali na mali. Hapo awali ilitoka taarifa kwamba Willy Essomba Onana Somba Somba hatakuwepo kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hii leo klabu ya Simba wameenda kuwapokea wachezaji hao wawili. Awes Ali Awes ni mchezaji mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea KMC akiwa mchezaji huru pasipokuwa na mkataba wowote na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Willy Essomba Onana alikuwa katika mapumziko huko nchini Rwanda na sasa ameshaweza kupumzika na kurejea katika majukumu yake ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni raia wa nchi ya Cameroon na yuko hapa Tanzania kwa ajili ya kulipiga soka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi kutoka hapa maeneo ya Makumbusho jijini Dar es Salaam. Hiki ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na hapo wakiwa wanafanya ile hamasa kuelekea siku ya Simba Day. Lakini tumbali tuna kuelekea siku ya Simba Day ni kuelekea siku ya uzinduzi wa tawi hili ambalo tawi hili liko hapa maeneo ya Makumbusho jijini Dar es Salaam. BM News tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea taarifa zote zinazotokea hapa na zile taarifa zote zinazoingia kwenye simu yako. Hii ni BM News na watu ni wengi kweli kweli wameweza kuwepo hapa na watu wakiwa wanacheza na kuimba.
Wakiimba nyimbo mbalimbali na kumshangilia Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi kutoka hapa maeneo ya Makumbusho. Inasubiri watu hapo gari ili iweze kufunguliwa na Ahmed Ally aweze kushuka katika gari hilo na mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi kutoka hapa maeneo ya Makumbusho. Watu ni wengi kweli kweli, na shughuli za raia, wananchi wa makazi wa maeneo haya, watu nao pia wakiendelea kuwa busy kweli kweli na kufanya mambo ya hapa na pale, kujitafutia riziki kwa tafsiri hiyo ama kwa maana moja ama nyingine. Lakini tumbali tu na hilo, shughuli za watu kuendelea maeneo haya, lakini watu wakiwa wanasubiri kwa hamu kumtazama Ahmed Ally kuelekea katika hilo tawi ambalo litakaloenda kuzinduliwa hapo. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na Barbara Gonzalez kuwepo katika msafara huu. Mambo ni mengi kweli kweli, maswali ni mengi kweli kweli, na kila mmoja akijiuliza maswali mengi. Barbara, imekuwaje Barbara kuwepo katika msafara huu? Ilikuwa taarifa ya kwanza katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere pale jijini Dar es Salaam, katika uwanja wa ndege alikuwepo Barbara Gonzalez akiwa akiondoka katika maeneo haya ya uwanja wa ndege, lakini hii leo yuko hapa akiambatana na afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally pamoja na viongozi wengine wakiambatana wako hapa kwa ajili ile.
Kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hii leo klabu ya Simba wameenda kuwapokea wachezaji hao wawili.
Awes Ali Awes ni mchezaji mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea KMC akiwa mchezaji huru pasipokuwa na mkataba wowote na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Willy Essomba Onana alikuwa katika mapumziko huko nchini Rwanda na sasa ameshaweza kupumzika na kurejea katika majukumu yake ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni raia wa nchi ya Cameroon na yuko hapa Tanzania kwa ajili ya kulipiga soka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi kutoka hapa maeneo ya Makumbusho jijini Dar es Salaam. Hiki ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na hapo wakiwa wanafanya ile hamasa kuelekea siku ya Simba Day. Lakini tumbali tuna kuelekea siku ya Simba Day ni kuelekea siku ya uzinduzi wa tawi hili ambalo tawi hili liko hapa maeneo ya Makumbusho jijini Dar es Salaam. BM News tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea taarifa zote zinazotokea hapa na zile taarifa zote zinazoingia kwenye simu yako. Hii ni BM News na watu ni wengi kweli kweli wameweza kuwepo hapa na watu wakiwa wanacheza na kuimba, wakiimba nyimbo mbalimbali na kumshangilia Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi kutoka hapa maeneo ya Makumbusho. Inasubiri watu hapo gari ili iweze kufunguliwa na Ahmed Ally aweze kushuka katika gari hilo na mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi kutoka hapa maeneo ya Makumbusho. Watu ni wengi kweli kweli, na shughuli za raia, wananchi wa makazi wa maeneo haya, watu nao pia wakiendelea kuwa busy kweli kweli na kufanya mambo ya hapa na pale, kujitafutia riziki kwa tafsiri hiyo ama kwa maana moja ama nyingine. Lakini tumbali tu na hilo, shughuli za watu kuendelea maeneo haya, lakini watu wakiwa wanasubiri kwa hamu kumtazama Ahmed Ally kuelekea katika hilo tawi ambalo litakaloenda kuzinduliwa hapo. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na Barbara Gonzalez kuwepo katika msafara huu. Mambo ni mengi kweli kweli, maswali ni mengi kweli kweli, na kila mmoja akijiuliza maswali mengi. Barbara, imekuwaje Barbara kuwepo katika msafara huu? Ilikuwa taarifa ya kwanza katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere.